Want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. We're going to beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it.
Huo ni wakati ambapo Rais Joe Biden wa Marekani alipojichanganya hadharani na kumtambulisha Rais Volodomyr Zelensky wa Ukraine kuwa ni Rais Putin ambaye ni wa Urusi. Ni tukio ambalo limetokea mjini Washington kwenye jukwaa la mkutano wa Jumuiya ya kujihami ya nchi za Magharibi NATO, ambapo sekunde chache tu baadaye Rais Biden akarekebisha kauli akisema jina la Putin limemjia kwa kuwa amedhamiria kupambana na hasimu wake huyo. Hali hiyo imekoleza zaidi mjadala ambao umekuwa ulishajitokeza katika siku zilizopita wa baadhi ya watu kumshinikiza Rais Biden kwamba ajiondoe kwenye kinyang'anyiro cha kugombea urais wa Marekani, wakisema kwamba amechoka, amedhoofika kiafya, anapoteza kumbukumbu na hawezi kuhimili mikiki mikiki ya uongozi ama ya kisiasa katika taifa hilo kubwa hapa duniani. Sasa swali linatokea kwamba itakuwaje katikati ya shinikizo kama hili dhidi ya Rais Biden? Mimi ni Raymond Nyamwihula, karibu sana katika kipindi cha Chekeche, na hiki ndicho ambacho tutakijadili katika wasaa huu. Na uchambuzi wa leo hii tutaufanya na Abdushakur Aboud. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, ni mbobezi wa siasa za Marekani, lakini pia ni mwandishi wa habari mwandamizi wa Sauti ya Amerika VOA. Shakur, karibu sana kwenye kipindi hiki.
Asante sana Raymond kwa kunikaribisha.
Asante. Awali yote ni kuulize Shakur, baada ya ule mdahalo wa kwanza kati ya Biden na Donald Trump ambaye ndio mshindani wake mkuu katika uchaguzi wa mwaka huu, ilionekana kwamba watu walimtafsiri kwamba katika matokeo ya mdahalo ule alionekana ni mtu ambaye ni duni na amekuwa ni mnyonge dhidi ya mpinzani wake. Hali hii inamweka Biden katika taswira gani kwa Marekani?
Mdahalo huo kwa hakika ulianzisha mjadala mkubwa hapa nchini, hasa upande wa chama cha Democratic, kuona kwamba hivi sasa Biden ni dhaifu, kuona kwamba Biden ana changamoto chungu mzima ya kumbukumbu. Kwa hivyo imejitokeza kwamba Biden ingawa hakufanya vizuri, lakini White House upande wake unasema kwamba Biden yuko imara. Biden mwenyewe amesema yeye anaweza kuendelea mbele, lakini katika chama chake kwanza viongozi wameanza kuingia wasiwasi. Kuna wengine ambao tayari kama 12 au 13 wa bunge wameshatoka hadharani na kusema kwamba Biden hafai, lazima ajiweke kando, lazima tuchukue mtu mwingine. Kwa hivyo mdahalo huo umemsababisha Biden kuonekana dhaifu, kuonekana si mgombea atakayeweza kupambana na Trump katika uchaguzi wa mwezi wa Novemba. Ingawa Trump hakufanya vizuri naye kwa upande wake, manake amezungumza mambo mengi yasiyo sahihi na uongo mwingi, lakini watu hawazungumzi juu ya swala hilo. Swala limebaki hivi sasa juu ya Biden. Kwa hivyo imefungua tuseme mlango wa kuuliza masuala chungu nzima juu ya afya ya Biden, juu ya uwezo wa Biden kuongoza nchi na juu ya uwezo wa Biden kukumbuka mambo mbalimbali. Kama ulivyotangulia hapo, anabadilisha, anasahau vitu alafu anabadilisha maneno ambayo inakuwa ni hatari sana. Kumuita Zelensky Putin ilikuwa jambo kubwa sana.
Sawa sawa, Shakur. Sasa tunaona haya ya mdahalo yanakuja wakati ambapo kuna mengi yanamkuta, mfululizo wa matukio. Tumeona awali katika lilotokea kwenye mkutano wa NATO jinsi alivyochanganya kati ya Rais Zelensky na Putin, lakini kabla ya hapo pia alionekana hadharani akichanganya hata jina la makamu wake wa rais akimuita Kamala Trump badala ya Kamala Harris. Hii ina tafsiri gani na inatengeneza taswira gani katika uimara wake?
Ndio hivyo, ni mfululizo wa matatizo ambayo imesababisha kuonekana kwamba kumbukumbu zake sio nzuri. Kamala Harris alimtaja pia pa wakati huko mkutano wa NATO. Kwa hivyo ni jambo ambalo limesababisha Wademokrat wengi kuhoji ikiwa anabidi kuendelea kuwa mgombea kiti wa chama cha Democratic. Uchunguzi wa mwisho wa maoni umeonyesha kwamba Wademokrat wamegawika kwa sababu muda ni mchache kabisa. Wanahofu muda ni mchache, wanahofu kwamba nani anaweza kuchukua nafasi yake. Kwa hivyo masuala haya yote yanajitokeza. Je, yeye ataweza kuendelea mbele? Nani ataweza kusaidia kuchangisha pesa katika muda huu mchache kuweza kuendelea mbele? Lakini swala linajitokeza hapa ni kwamba katika siasa za Marekani na sheria ni kwamba hivi sasa kwa vile amechaguliwa na wajumbe wengi au na majimbo mengi, kwa hivyo yeye ndiye mgombea na yeye pekee ndiye ana uamuzi wa kusema kwamba ninaendelea au najiondoa. Kwa hivyo uzito wote uko mkononi kwake na watu wanasubiri kumsikia yeye ndo achukue uamuzi.
Katika mazingira kama haya, Shakur, umetaja namna ambavyo inaonekana sasa wafadhili wake wa kampeni baadhi wameshaanza kuwa na mashaka, wafuasi wa chama cha Democratic, lakini pia hata wabunge kama ambavyo umewataja. Sasa kwenye mazingira kama haya ambayo kwenye uchaguzi wa majimbo kweli alishinda kwa zaidi ya 90% na wanaelekea kwenye mkutano wao wa Agosti ambao wanabariki sasa kiongozi rasmi, hawana njia nyingine yoyote wasiporidhishwa kwamba tunaweza tukatumia njia fulani ili kumuondoa, hata kama sheria inaonekana bado zinamlinda kwa sababu kule ameshinda kwenye majimbo.
Kuna njia kadhaa wa kadhaa anaweza kupita, ni ngumu kidogo. Kwanza, kama nilivyosema, ni yeye mwenyewe kutangaza kwamba hatoendelea, lakini pili, kama ulivyotaja, katika mkutano mkuu utakaofanyika ni kwamba wajumbe wale, unajua wajumbe wale wanakuja kwenye ule mkutano baada ya kushinda katika majimbo yote. Kila jimbo lina wajumbe kadhaa na inabidi uwe na wajumbe 2800 kuweza kuidhinishwa. Sasa wale wajumbe waliofika pale kwenye mkutano ule wa siku 4 wanaweza kuamua, wanaweza kukutana wakasema sisi kura zetu hatumpigii Biden. Na Biden mwenyewe alisema katika mazungumzo na waandishi wa habari kwamba wanaweza kufanya lolote wanalotaka, lakini mimi ndo maamuzi wa mwisho. Kwa hivyo wanaweza kusema kile wanachoita hapa write in candidate. Kwa hivyo wajumbe wale wanaweza kusema sisi tunampendekeza mtu fulani, wakapiga kura, wakaweza kuona kama watapata zile 2800 kumwondoa Biden. Na hiyo inakuwa ni changamoto kwa sababu katika utaratibu huu, mbali na kwamba wanaweza kumwondoa, itabidi sasa yule anayeteuliwa aanze campaign katika kila jimbo, maanake kila jimbo ina sheria zake za uchaguzi. Lazima tukumbuke kwamba hapa Marekani sio kama nchi nyingine, hakuna tume huru ya uchaguzi ya taifa. Tume ya uchaguzi iko katika kiwango cha majimbo. Kwa hivyo kila jimbo lina masharti yake. Kwa hivyo yule mgombea atakayechaguliwa kutoka mkutano mkuu atalazimika kwenda kujiandikisha katika majimbo yote 50, na siku zimebaki chache, itakuwa ni Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, miezi mitatu kuweza kufanya hivyo. Halafu swala jingine ni kuchangisha pesa. Biden amepata dola milioni 94 mpaka hivi sasa. Sasa hizo fedha hawezi kutumia katika njia nyingine, katika sheria ni kwa ajili ya uchaguzi wa rais, kwa ajili ya kampeni zake. Haijafahamika bado wazi katika practice ikiwa anaweza kuchukua zile fedha akampa mwingine kuweza kutumia fedha zile kwa ajili ya kampeni. Sasa hapo panabidi pawe na sheria mbalimbali. Kwa hivyo ukiangalia mchanganyiko wote inakuja kuwa hali nzito, na mgawanyiko uliopo hapa sasa ni kwamba kihaki, kwa kisheria, katiba ni naibu wake makamu rais Kamala Harris ndio inabidi achukue pande pale pindi anakuwa mgonjwa au anashindwa kufanya kazi zake. Lakini katika hali hii wamegawika vile vile, wamejitokeza, wako tayari, hawako tayari kuona kwamba Kamala moja kwa moja, wanataka kuona kwamba kuna wanafungua majadiliano wazi, wanafungua mjadala kuruhusu watu wengine wagombanie. Sasa inakuja jingine, swala jingine, je, mgombaniaji huyo ataweza kupambana na Trump? Je, Kamala anaweza kumshinda Trump ikiwa tunamkubali? Na hilo swala linajitokeza. Ikiwa ni mwingine, wataweza kupambana na Trump? Kwa hivyo mambo ni mengi, ndio maana yameleta mchanganyiko mkubwa sana katika chama cha Democratic.
Sawa sawa. Wakati inasubiriwa hiyo Agosti na pengine kama Biden atakubali mwenyewe kujiondoa kwa hiari ama la, lakini inaonekana sasa kiuchambuzi ni kwamba endapo itatokea Biden ataridhia sauti za wanaomkosoa na kwamba atakubali sababu za kiafya akae pembeni asigombee tena urais, kuna majina mbalimbali yanatajwa, na kati ya mengi yanayotajwa tutayangalia machache, tukianza na mgombea ambaye ni makamu wake wa rais wa hivi sasa Kamala Harris ambaye anatajwa zaidi katika kinyang'anyiro hicho. Huyu kisiasa unamchambua vipi na ushawishi alionao?
Kamala Harris ni mwanasiasa aliyobobea, lakini katika miaka mitatu na nusu aliyokuwa katika makamu rais, wachambuzi wengi wanasema wamekosea, hawakumweka katika hali ya kumtayarisha kuchukua uongozi, ingawa wenyewe wanasema yuko tayari.
Kwa hivyo hakupewa lile jukumu kubwa. Makamu rais anapochukua madaraka, rais huwa anampa kitu cha kwanza akitaka kuwa anamtayarisha kwa rais kwenda kukutana na viongozi wa nchi za nje. Kamala Harris hakufanya hilo, kupata uzoefu wa kuwa kiongozi wa taifa hili, maanake taifa hili linachukuliwa kwamba ni taifa kuu, lazima yule atakayechukua madaraka awe na uzoefu kuzungumza na viongozi wengine. Pili, hakupewa jukumu kubwa sana la kisiasa wakati wa miaka 3. Alipewa jukumu la kuangalia swala la mpakani, wahamiaji wanaoingia kuvuka mpaka kati ya Mexico na Marekani. Katika kipindi hichi cha Biden kumeingia karibu watu milioni 2, na hilo limempa Trump nafasi kubwa. Kamala ameshindwa kutekeleza swala hilo. Kwa hivyo hapo imejitokeza kwamba ni dhaifu, lakini huyu ni mwanasheria, alikuwa California, alikuwa mwanasheria mkubwa, alikuwa mbunge, alikuwa senator. Kwa hivyo ana uzoefu wa kisiasa, lakini yale anayofanya hayakumpa nafasi, hayakumfungua sana, lakini ilikuwa kama amefunikwa. Kwa hivyo watu hawamfahamu, hawaimani. Uchunguzi wa maoni unaonyesha kwamba kwa sehemu fulani anaweza kushindwa na Trump kwa urahisi zaidi kuliko mgombea mwingine. Kwa hivyo kuna hofu hiyo inayojitokeza.
Mbali na Kamala Harris, lakini yupo huyu gavana wa jimbo la California Gavin Newsom, na yeye vipi kisiasa?
Gavin Newsom anaonekana ni nyota mpya wa chama cha Democratic. Anaweza kuwa atamshinda Trump kwanza, anaonekana. Yeye ni mtu ambaye ni mkereketwa wa chama cha Democratic, tunaweza kusema ana sera ambazo zinapendelea mageuzi, zinapendelea maendeleo. Ni mtu ambaye anafahamika kitaifa kwa sababu California ni jimbo kubwa zaidi, na jina lake limejitokeza kwa sababu katika miaka miwili iliyopita alikabiliwa na matatizo chungu nzima ya kiuchumi na kifedha katika jimbo lake, mpaka pakawa na kura ya maoni kutaka kumwondoa madarakani, lakini akashinda. Kwa hivyo ikampatia nguvu. Ni mwanasiasa anayefahamika zaidi katika siasa za Democratic, anafahamika katika nchi mbalimbali kwa sababu katika majimbo mbalimbali kwa sababu ni mtu ambaye jimbo lake ni kubwa kiuchumi, ina ushawishi mkubwa katika uchaguzi hapa Marekani, watu ni wengi. Alafu vile vile kama nilivyosema, jimbo lake liko kwenye mpaka ya Mexico na Marekani vile vile. Kwa hivyo swala la wahamiaji alipokuwa likija alikuwa anasikika sana. Kwa hivyo ni mtu ambaye anasikika sana katika siasa hapa Marekani.
Ni Abdul Shakur Abud, yeye ni mchambuzi wa siasa za Marekani, ni mbobezi katika masuala hayo, akiwa pia ni mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA. Hii ni Chekeche, tunaangalia nini kitatokea kwa Rais Joe Biden wa Marekani ambaye ana nafasi nyingine ya kuwania urais, lakini kumekuwa na ukosoaji mkubwa sana dhidi yake, ikionekana amechoka kiafya, amedhoofika na hata anapoteza kumbukumbu katika baadhi ya matukio. Na hapa tupo katika kuangalia wale watu ambao wanatajwa pengine huenda wanaweza wakafikiriwa kuchukua nafasi hiyo kama atakubali kuondoka kwa hiari yake na asigombee tena. Tutarejea hivi punde, tafadhali usiondoke. Asante sana kwa kuwa nasi na karibu tena katika mwendelezo wa kipindi cha Chekeche sehemu ya pili na ya mwisho. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tunaye Abdul Shakur Abud, mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA akiwa pale Washington. Yeye ni mchambuzi na mbobezi wa siasa za Marekani, na kikubwa tunamwangalia Joe Biden, rais wa Marekani wa hivi sasa ambaye anaelekea sasa kuwania awamu ya pili ambayo kikatiba anaruhusiwa, lakini kumekuwa na ukosoaji mkubwa kama tulivyoonyesha hapo awali, akionekana kwamba ni kama hataweza kumudu mikiki mikiki ya kuendelea kukalia ofisi ya taifa hilo kubwa hapa duniani. Shakur, tumeangalia wanasiasa wawili wa Democratic ambao inatajwa pengine wanaweza wakafikiriwa katika nafasi ya Biden kama atajiondoa kwa hiari, lakini wengine wawili waliosalia, kuna huyu gavana wa jimbo la Michigan Whitmer, yeye vipi?
Whitmer vile vile atakumbukwa ni kwamba alitetea sana katika wakati wa uchaguzi wa 2020, alishambuliwa sana na wa Republican na hata kuna ile hali kwamba alikutwa na watu wakataka kumteka nyara, lakini yeye anajulikana katika jimbo hilo kwa sababu ni jimbo ambalo linajulikana hapa Marekani, mojawapo majimbo matano yenye ushindani mkubwa. Tunaposema ushindani mkubwa ni kwamba kuna yale majimbo ambayo yanajulikana wazi ni jimbo la Republican na kuna majimbo yanajulikana ni ya Wademokrat. Alafu kuna majimbo kama hayo Michigan yanapiga kura kwa kutegemea sera za yule mtu anayegombania kiti.
Mara nyingi utakuta kwamba Michigan huenda katika sehemu ya Democrat, mara inakwenda katika upande wa Republican. Sasa yeye vile vile yuko katika jimbo ambalo lina Waislamu wengi hapa Marekani, lina watu wenye asili ya Kiarabu wengi kutoka Mashariki ya Kati, na hapo kuna ushindani mkubwa katika uchaguzi huu wa mwaka huu. Biden analaumiwa na Waarabu na Waislamu na wapenda amani kutokana na msimamo wake kuhusu vita vya Gaza. Kwa hivyo Michigan imekuwa katika hali ambayo muda mrefu ikielemea sana upande wa Democratic, lakini hivi sasa kuna hofu kwamba huenda ikaamua nani atakuwa rais ajaye, kwa sababu Waarabu Waislamu wa huko wapenda amani, ikiwa kama alivyosema hawatoshiriki katika uchaguzi, uwezekano Trump akishinda Michigan anaweza kupata ushindi. Trump akishinda Philadelphia ambayo Pennsylvania, ambayo ni majimbo muhimu yenye msimamo wa kati, na hapo kuna wasiwasi. Kwa hivyo Whitmer anachukuliwa ni mtu aliyobobea vile vile katika siasa za Democratic, ametetea sana maslahi ya watu wa tabaka la chini. Kwa hivyo ni moja kati ya watu wanaotajwa kwamba nyota mpya vile vile wa chama cha Democratic. Yeye ni wakili, amekuwa senator, amekuwa mbunge, kwa hivyo ana ujuzi na uzoefu katika masuala ya kisiasa.
Shakur, mbali na gavana huyo Whitmer wa Michigan, tumalizie na gavana Josh Shapiro wa Pennsylvania, na yeye ana nafasi.
Josh Shapiro vile vile anafahamika ni mwanasheria, alikuwa mwendesha mkuu wa mashtaka na alikuwa vile vile mbunge na alikuwa senata. Yeye alipata ushindi katika ushindani mkali kabisa wa jimbo la Pennsylvania. Pennsylvania vile vile ni jimbo ambalo linajulikana kama jimbo lenye ushindani na ni lazima mtu anagombania kiti cha rais apate ushindi. Kwa hivyo inapatikana kwamba Shapiro amekuwa akifuatilia kesi muhimu za hapa nchini na anafahamika. Kwa hivyo alikuwa mkuu wa sheria katika jimbo la Pennsylvania vile vile, na anafahamika kutokana na misimamo yake ya wastani, mtu ambaye anapendelea masuala ya maendeleo na mageuzi katika siasa za Marekani. Hivi sasa tangu Trump kuingia, kumekuwa ile hali ya kwamba kuna siasa kali za mrengo wa kulia, siasa kali za mrengo wa kushoto. Kwa hivyo watu wanaotafutwa ni watu wenye msimamo wa wastani, manake wale mtu wa msimamo wa wastani ndo wanaweza kuleta uwiano au wanaweza kuamua. Wale mstari wa wastani huwa wanaelemea upande, wanaona siasa au sera zitakuwa manufaa kwa nchi. Kwa hivyo kuna wakati wataelemea upande wa Democratic, kuna upande wataelemea upande wa Republican. Kwa hivyo Shapiro, kutokana na sifa zake na kutokana na kwamba yuko katika jimbo lenye ushindani, ndio maana jina lake limejitokeza. Kwa hivyo Shapiro ni moja kati ya, kama tulivyozungumza, au wengine wane, ana nafasi kubwa kumshinda Trump. Manake lazima tuangalie kwamba Wademokrat wanaangalia nani atakaweza kumshinda Donald Trump katika uchaguzi wa mwezi wa Novemba.
Shakuru, umeniwahi katika swali ambalo nataka nikuulize kwamba ukilinganisha mizania kwa hawa wanne ambao wanatajwa, pengine yeyote anaweza akachukua nafasi ya Biden, ingawa Kamala anatajwa zaidi, lakini kambi ya Trump inaweza ikawa inamhofia nani zaidi?
Nafikiri kambi ya Trump inahofia wote, maanake tukizungumzia upande wa kambi ya Trump, wa Republican wenyewe wana wasiwasi na Trump. Wa Republican wamegawika kwa sababu Trump ameiteka nyara, wanasema chama cha Republican. Wachambuzi wanasema kwamba mega Trump, maanake Trump amesema make America great again. Kwa hivyo kuna tawi la wa Republican ambao ni wa siasa kali peke yake, wale wastani wako katikati, wana wasiwasi. Kuna watu walijaribu kuunda muungano ambapo wanaweza kumwondoa Trump. Kwa hivyo kwa upande mmoja ndani ya chama kwenyewe kuna mvutano. Kwa hivyo wanaamini kwamba mtu yoyote upande wa Democratic akija anaweza kuwa ni changamoto kubwa akamshinda Trump, kwa sababu utafiti wa maoni ulionyesha kabla ya haya mashindano kutokea, midahalo na nini, kati ya Biden na Trump, asilimia karibu 60 ya Wamarekani wamesema hawamtaki Trump, hawamtaki Biden. Kwa hivyo wa Republican wamefahamu hilo, ni kwamba yeyote atakayewekwa upande wa Democrat anaweza kumletea changamoto kubwa sana Trump, kwa sababu Wamarekani wengi hawamtaki vile vile. Kwa hivyo ingawa anapata sifa kubwa kwa sababu yeye ni mtu mahiri, mtu makini kabisa, anatumia Udhaifu wa Wamarekani kuweza kujiweka mbele, ile swala kwamba make America great again, make America rich again, make America kila kitu anataka iwe kubwa, sio wa Marekani wote. Yeye katika chama cha Republican yenyewe, wachambuzi wanasema anaungwa mkono na 48% peke yake. Kwa hivyo unaona kwamba kwa njia yote ile anaweza kuwa na changamoto. Utakumbuka kwamba Nikki Haley, mmoja kati ya wagombea katika chama cha Republican, walishindana naye mpaka dakika ya mwisho. Kuna wale Cheney ambaye alikuwa upande wa kumshtaki Trump, yeye pia amekuwa katika chama cha Republican akisema hatumtaki Trump. Kwa hivyo Trump ana upinzani mkubwa ndani ya chama chake chenyewe, kuanza kwanza hapo kabla ya kuja hata kwenda nje kukabiliana na upinzani aliokuwa nao.
Shakuru, hii ndio kusema kwamba pengine uchaguzi wa mwaka huu unaweza ukashuhudia kitu ambacho hakikutarajiwa katika siasa za Marekani.
Hiyo kila mtu wanasema hivyo, wachambuzi wanasema kwamba hii ni hali ambayo haijawahi kushuhudiwa. Ingawa tunakumbuka 68 katika chama cha Democratic kulikuwa na mashindano kama haya, lakini watu wanasubiri kuona mkutano mkuu wa wiki ijayo hali itakuwaje? Je, Trump atachaguliwa moja kwa moja au kutakuwa na mvutano? Alafu itafuata mkutano mkuu wa chama cha Democratic kule Chicago. Je, Biden atakuwepo? Hatakuwepo? Tayari hapo ni matukio ya kihistoria. Halafu sasa kuja kwenda katika Novemba, nani kati ya hao watashindana? Je, hao mafahali wawili wataendelea? Na kwa hivyo nani anaweza kubuka mshindi? Kwa hivyo tunaweza kuona maajabu makubwa hapa mpaka siku ya Novemba. Hatujui hali itakuwaje, na itakuwa kweli kama ulivyouliza ni hali ya kihistoria hapa Marekani.
Itakuwaje? Shakuru, kwa kumalizia kwa takriban dakika moja, tuambie kwa nini Waafrika tujishughulishe kujua kinachoendelea kwenye uchaguzi wa Marekani?
Tunajishughulisha kwa sababu Marekani ni taifa kuu, lina ushirikiano mkubwa. Kuna upinzani na mvutano hivi sasa katika ulimwengu. Nani anaweza kupatia maendeleo, msaada wa maendeleo katika nchi za Afrika? Kwa hivyo wanatafuta mtu. Kwa hivyo utakuta kwamba Afrika kuna mvutano, kuna wale Wahindi wanajiingiza, Russia, China, Ulaya. Kwa hivyo Marekani ni mmoja kati ya mchezaji mkubwa Afrika, na hivyo Waafrika huenda ndio maana wanataka kujua Marekani atakuwa nani kuiongoza taifa hilo, maana ni muhimu kuweza kujua uhusiano wa aina gani Afrika itakuwa pamoja na Marekani.
Shakuru, nikushukuru sana kwa nafasi yako na kwa uchambuzi ambao umetupatia.
Asante sana, nashukuru kwa kunialika.
Asante. Huyu ni Abdul Shakur Abud, yeye ni mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA, ni mchambuzi na mbobezi wa siasa za Marekani, na kikubwa tumekuwa tukiangalia sasa kinachojiri katika taifa hilo ambapo rais aliyepo madarakani anajiandaa kugombea muhula unaofuata, lakini shinikizo limekuwa kubwa kwamba anadhoofika kiafya, anapoteza kumbukumbu na pengine apishe akae pembeni. Itakuwaje? Mimi ni Raymond Nyamwihula, tukutane wakati mwingine.